Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kwa mara ya kwanza Tanasha Donna Oketch na yeye bwana ameamua kusupport. Ameamua kusupport kazi ya mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Na hapa bwana, kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa kwenye peji ya Wasafi, akiwa Tanasha Donna Oketch anasikiliza hiyo ngoma huku akiwa anavalishwa nguo hapa, anakula burudani. Naona bwana, msije mkasema ni Diamond tu, kumbe hata Tanasha Donna Oketch pia anafanya na support, anasupporti kazi ya mwanaume wake, ya mzazi mwenzake, mwanaume wake wa zamani, sio wa sasa hivi, lakini hakuna uadui kati yao. Naona bwana, hakuna uadui kati yao. Na hapa baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, by the way imepostiwa na huyu anajiita Deo Stylist. Deo Stylist ndo aliyoposti hiyo video kwenye page yake ya Instagram. Hapa huyu akaja akasema kwamba ila Mondi bwana amesababisha wanaume tusieleweke tunataka nini. Huyu akaja akasema pia kwamba serious kabisa, hata hatujui nini mnataka kakaangu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe hupendwi na mama sio? Huyu akaja akasema kwamba sina shaka na upendo wa mama. Huyu akaja akasema kwamba yani bora umejisemea mwaya mkaka. Huyu akaja akasema pia kwamba pana ukweli jamani. Huyu akaja akasema au uongo brother. Huyu akaja akasema lo, kweli kabisa kaka, maana da pisi iko poa sana, alafu mwamba alizingua. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kweli kabisa mwana, katuharibia sana Diamond Platnumz, njoo hapa mbwa wewe, umefanya nini aise? Huyu akaja akasema pia kwamba hivi hapa mwanetu alikosa kitu gani mpaka wakaachana? Huyu akaja akasema mambo mengi sana brother. Huyu akaja akasema kwamba wanaume hawatoshekagi tu, kwa sababu kwamba huyu demu ni mkavu sana alafu kakomaa. Huyu akaja akasema kwamba mwana alikosa utulivu. Huyu akaja akasema hujawahi pata pisi kali alafu inajifanya kila kitu inajua. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo ni mengi sana jamani. Anasema wewe ukitaka kujua kamfunue utaelewa alikosa nini. Huyu akaja akasema acha uongo bwana, amekomaa wapi? Alafu mkavu unajuaje? Yakaja akasema pia kwamba akaweka shepu tatizo. Yakaja akasema pia kwamba ili iweje jamani. Sasa kwamba hatueleweki brother, ukisema hapo basi kwamba ukisema hapa basi lakini bado. Huyu mwingine pia akaja akasema Mondi kuna testi bado hajaipata. Anasema ndio maana hatulii mahala pamoja. Yakaja akasema sasa hivi kashatulia kwa mtoto wa Kizanzibari. Yakaja akasema wapi? Yakaja akasema kwamba siku si nyingi ataondoka. Yakaja akasema jamaa anapenda kuku za kienyeji. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa bwana. Yakaja akasema kwamba mimi ningekuwa Zuchu ninge nunia kampuni nzima kwa kuweza kumposti huyu mwanamke. Yakaja akasema kweli kabisa, maana sio kwa pisi hiyo. Yakaja akasema nimecheka kwa sababu kwamba kwenye kununa hapo ndo hobi yangu. Yakaja akasema kwamba wenye hela, anasemaje huyo? Anasema kwamba wenye hela huwa hawanuni kirahisi hivyo. Anasema kwamba kama unavyodhani. Yakaja akasema pia kwamba anune wakati mgomba nao yeye, elewa neno mgomba. Yakaja akasema kuwa na pesa kumaanishi huna hisia. Yakaja akasema kwa kweli mgomba nao yeye na anatamba nao, sasa aliye kwa nini? Yakaja akasema kwamba pisi mbona kama inamfokea Zuchu. Yakaja akasema hisia unazimalizia popote unapopata kwamba unapopataka. Anasema kwamba na hiyo ndio raha ya hela. Yakaja akasema kwamba balaa baby, kajikaza mwe akaona ya nini mie kuweka Insta story. Yakaja akasema pia kwamba ukiulizwa Diamond Platnumz anataka nini, basi huwezi ukajibu. Yakaja akasema pia kwamba yani wewe acha tu. Yakaja akasema mwamba labda anataka sura mbovu. Yakaja akasema kama tu mwanamke huwezi elewa wanataka nini. Yakaja akasema kawajibu kwa Zuchu. Yakaja akasema sio yeye tu, mwanaume yeyote.
Yakaja akasema labda kama wanataka matikiti. Yakaja akasema pia kwamba so yeye anasemaga bora ampende mama yake, ili pia kwa wimbo wake wa mahaba alisema bora ampende alomzaa. Anasema kwamba hatujui, labda mama zao ndo wanajua waliwafanyia nini watoto wao. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kweli yani. Mwingine akaja akasema kwamba nadhani uchawi upo aisee. Diamond Platnumz anafaa akapimwa akili. Kwa sababu kwamba sasa ngojeni niwaambie, Tanasha Donna Oketch akiwa hapo sio mrembo kihivyo, kutana naye aisee live utajua ni chombo jamani. Huyu binti mzuri sana kweli kabisa, mashallah, aliumbwa akaumbika. Diamond Platnumz sijui ilikuwaje akamwacha. Yakaja akasema Zuchu anatamani awe hivi. Yakaja akasema mwanamke mzuri sana na amekuzalia, lakini bado mtu unamwacha aisee. Sisi wanaume bwana, mtu mwingine hatujui muda mwingine hatujui tunataka nini. Labda sijui chanzo, Mondi ndo anajua mwenyewe, lakini da kwa pisi hii. Ya mwingine pia akaja akasema pia kwamba very F U C K I G A I N G K I N G anasema beautiful alo. Mwingine pia akaja akasema huyu dada ni mzuri jamani. Kwa sasa kama wanetu Chibu hadi leo hatujui anataka ganini yani, au ndo alicheza sakarumba. Akaja akasema pia kwamba ex pekee wa Diamond Platnumz anayejielewa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba shua kabisa umeona eh. Akaja akasema pia kwamba da hata haendani kabisa na wenzake. Akaja akasema simba anakula hadi sungura. Akaja akasema mke halali mwenye uzuri wake akatuzalia nasibu mwingine. So ndo hivyo, hao ni mashabiki wanaompenda kwelikweli Tanasha Donna, wanaompenda kwelikweli Tanasha Donna Oketch.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.